Kongo ikikombolewa, Afrika yote itakuwa huru. Anasema Delphine Kubwa. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ni Mkongo aliyeamua kujitoa muhanga kuipigania nchi yake kwa vitendo zaidi ya maneno. Ametangaza nia ya urais wa Kongo katika uchaguzi wa mwaka 2023. Atagombea kupitia chama cha PNR. Anataka kuitoa Kongo jalalani kwa kutumia elimu yake ya teknolojia. Amechoka kuona Kongo inaporwa, Afrika inaangalia. Tunaona kama vile hayatuhusu. Na wakati utajiri wa Kongo unatosha kuilisha Afrika yote. Mwaka 1889, mwandishi wa kitabu cha Heads of Darkness alitabiri kwamba Kongo itakuwa moja kati ya mataifa tajiri zaidi duniani. Leo ni miaka 131 imepita. Wakongo wanazidi kufubaa kwa umaskini. Miundo mbinu ya Kongo inachekesha pasipo wachekaji. Kusafiri ndani ya Kongo ni vigumu zaidi ya kwenda mbinguni kwa mguu, na wakati nchi imejaa utajiri hadi Mao Zedong wa China alimezea mate. Mwaka 1964 Mao Zedong aliwahi kusema, tukichukua Kongo tumeichukua Afrika yote. Wakuu wa dunia ndo usiseme. Kongo inawatoa udenda kama mbwa kaona mishkaki. Wakongo wanaisha, wageni wanaishi. Afrika tunashangaa. Kubwa anasema enough is enough. Kongo inahitaji ukombozi kutoka Afrika, sio Umoja wa Mataifa. Kongo ikikombolewa, Afrika itakuwa huru kula, kunywa na kusaza. Afrika acha kushangaa, nenda kakomboe utajiri wenu. Kwani Afrika si moja, mipaka iliwekwa na majambazi. Halafu tunailinda kwa gharama zetu. Tunaitana wahamiaji haramu, Afrika tumechanganyikiwa. Leo Mkongo akitaka kula vizuri, inabidi abebe bunduki na kuelekea msituni. Huko ataitwa muasi, lakini atakula hata kama ni kwa kutoa roho za watu. Hutaki kwenda msituni, subiri kulishwa na msalaba mwekundu. Hii ni kero ya Kongo. Dawa ya kero ni kuiondoa kabla haijakuondoa. Delphine anasema, kama 80% ya ardhi ya Kongo inafaa kwa kilimo, kwa nini tusubiri chakula cha masimango kutoka Amerika na Ufaransa? Hivi kweli Amerika na Ufaransa wana ardhi ya kuzalisha chakula halali kwa matumizi ya binadamu? Kama sio kulishana ma GMOs ni nini? GMOs ni vyakula vya maabara. Ukivila unavuna kansa na presha. Usalama ni kuacha kuvila. Ubavu wa kuacha unao? Thubutu, utoke wapi na wakati macho na akili zote ziko ghaibuni? Kongo inahitaji kiongozi mwenye utu. Utu wanao maskini tu. Inshu ni huyu maskini kupata uongozi Afrika. Ni vigumu sana kwa maskini kupenya kwenye tundu la uongozi Afrika. Kama ilivyo vigumu kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Enzi hizo walipima uchungu na uzalendo wa mtu kabla ya kumpa unyapala. Hatukuangalia umafia. Na kwa kweli, kama wewe huna fedha na kundi linalokulinda basi huna sifa za kutawala Afrika. Hata kwa ngazi ya udiwani na kitongoji. Kama maskini haingii benki, anawezaje kuingia ikulu? Kwanza aingie benki kufanya nini? Labda kuangalia pesa zinavyohesabiwa. Uongozi na siasa ni fedha, na fedha ni siasa na siasa ni fedha. Ujamaa na kaunda suti za Nyerere havikupi uongozi katika Afrika ya leo. Bila shaka Delphine, my brother from another mother, hili unalijua. Najua una uchungu wa kutawala Kongo. Ni wazo zuri, maana kwa uzalendo ulionao wewe unafaa. Take this bro. Kongo imekuwa supermarket ya silaha na vifaru. Kila kitu kinauzwa.
Wanaita for sale, kwa fujo yani. Usifuate matendo yangu, fuata ninachokuambia, alisema kuhani wa Afrika. Sasa kama unachoniambia si matendo yako, huu si ndo utapeli wenyewe. Na mimi nitayapokea maneno yako kitapeli. Usiogope, hiyo imeisha. Delphine anasema, kama Kongo ina madini yenye thamani sawa na uchumi wa Marekani na Ulaya, tatizo la ajira Kongo linatoka wapi? Imagine. 60% ya madini yanayotengeneza simu, sumaku, injini za ndege na electronics kibao yanatoka Kongo. Sasa kwa nini wa Kongo waishi kwa kurushiwa biriani kwenye kopo kama matonya wa Dodoma Tanzania? Hapa lazima kuna jambo. Ujinga au ujanja? Sijui. Atajua Delphine. Yeye si ndo anataka kwenda ikulu bana. Delphine anasema, kama hadi uranium iliyotengeneza mabomu yaliyopiga Hiroshima na Nagasaki yalitoka pale Kongo, tena pale kwenye mgodi wa Shinkolobwe Katanga. Afrika inashindwa nini kutumia madini hayo kutengeneza silaha za kulinda rasilimali za Kongo? Eti amani ya Kongo inalindwa na Umoja wa Mataifa. Hao ni walinda amani au wavuruga amani? Huzuni au bahati? Ndiyo, huzuni kwa Wakongo, bahati kwa walinda amani, kwa sababu palipo na vurugu pana ulaji bwana. Umoja wa Mataifa wako Kongo tangu Lumumba hajayeyushwa kwenye pipa la tindikali. Lakini hadi leo nchi bado inalia machozi ya damu, haijanyamaza. Ni laana ya Lumumba, sina uhakika. Nachojua ni hatari kukaa kwenye nchi isiyokuwa na kaburi la mfalme wa nchi. Na wakati alikuwepo. Kaburi la Lumumba ni muhimu katika amani na imani ya Kongo. Kaburi lile ni hija takatifu kwa Wakongo na Afrika yote. Hongera kwa watoto wa Patrice Lumumba. Wamepigana hadi mabaki ya baba yao yamerudishwa Kongo. Huo ni mwanzo mpya. Nyota njema huonekana asubuhi. Kongo kuna pambazuka. Unajua Kongo imebarikiwa watu wenye akili na nguvu nyingi. Tatizo lao wanazitumia kujenga ugenini. Utamaduni huu ulianza tangu enzi za utumwa. Wakati Kongo ni mali ya King Leopold. Jamaa alijizolea sifa na utukufu kwa kupeleka bidhaa imara sokoni. Watumwa kutoka Kongo walikuwa ngangari kiafya. Hawakuwa ngonjwa ng'ombe. Hadi leo bado wanakwenda utumwani. Tofauti ni kwamba zamani walilazimishwa. Siku hizi wanalazimisha wenyewe kwenda utumwani. Kuanzia Ufaransa, Marekani, Kanada, Ubelgiji na nchi zote za majuu wa Kongo kibao. Tanzania wanaitwa pedeshe mutoto ya ndama. Rudini Kongo bana. Halafu hawa jamaa wakiamua kurudi nyumbani, Kongo lazima itikise ulimwenguni kwa uchumi kama inavyotikisa ulimwengu kwa muziki na kula bata. Halafu ukute banakula bata mujini, bazazi bao banakula vyakula vya bata. Hii ni dhambi. Haina msamaha hata ukitubu kwa maaskofu na mitume. Tabia ya Wakongo kupenda bata ndo chanzo cha mkoloni kuachia burudani na starehe, wakapora madini kama walivyoachia wasukuma shanga na goroli za baiskeli. Wakawapora dhahabu. Kama walivyowaachia Wakenya Biblia wakaondoka na ardhi. Mifano ya mtu mweusi kuliwa iko mingi. Hata viongozi wa Uhehe waliachiwa nguo, Wahehe wakapelekwa utumwani. Anasema yeye anarudi nyumbani na mapinduzi ya teknolojia ya kompyuta. Wewe unarudi Kongo na nini? Uzoefu wa kufanya kazi Marekani kwa miaka 25 unamtosha kabisa Delphine kuikomboa Kongo. Uhuru wa Kongo utaletwa na Wakongo wenyewe. Wageni hawawezi kuikomboa Kongo. Hao kazi yao ni kuifubaza Kongo na watu wake. Hilo Delphine analijua, ndo maana amefungasha virago kurudi nyumbani.
Narudi nyumbani yo, narudi nyumbani ye, nakwenda kula likolo la na nyungu.
Kongo imebarikiwa utajiri ikalaaniwa viongozi.
Delphine anakwambia Kongo imekosa viongozi wenye maono. Imagine kama mto wa pili kwa ukubwa duniani na wenye maporomoko yanayoweza kuzalisha umeme na kusambaza Afrika nzima na Ulaya yote iko Kongo. Kwa nini Kongo umeme ni wa kubahatisha? Tangu enzi za kina Lumumba, wimbo ni Kongo. Inaweza kuzalisha umeme na kusambaza Afrika nzima, lakini utekelezaji sifuri. Kongo itakombolewa kwa vitendo, sio maneno maneno. Maneno hayaliki hata yangekuwa matamu kama asali. Maono ya Delphine ni kuondoa umaskini kwa kuamsha utajiri uliolala. Mto Kongo ni wa pili kwa urefu barani Afrika baada ya Nile. Urefu wake ni kilomita 4700 sawa na maili 2920 kutoka katikati ya Afrika hadi bahari ya Atlantic. Hii ni fursa ya biashara, usafiri na utalii. Mto Kongo unaweza kuzalisha umeme mara mbili zaidi ya umeme unaozalishwa na bwawa kubwa zaidi duniani linaloitwa Three Gorges, liko China. Hii sio fursa. Mto wa pili duniani kumwaga kiasi kikubwa cha maji baharini baada ya mto Amazon wa Amerika ya Kusini ni mto Kongo. Matumizi yake je? Kuoga na kuchafua kingo zake. Mto Kongo ndio mto wenye kina kirefu zaidi kuliko mito yote duniani. Unakadiriwa kuwa na kina chenye urefu wa zaidi ya mita 230. Mto Kongo una zaidi ya visiwa 4000. Delphine Cube anasema, kama Kongo ina hazina ya mafuta, misitu na magogo ya asili, wanyama pori, vivutio kibao vya utalii, kwa nini watu wake waishi kwenye ufukara namna ile? Hali hii ndo imemsukuma huyu mtaalamu wa IT kurudi nyumbani na kufanya jambo. Amechoka kuifaidisha Marekani. Huko amekuwa mkurugenzi wa IT katika Wizara ya Teknolojia jimbo la California. Lakini pia ni mhadhiri wa vyuo vikuu nchini humo. Rekodi zake katika utendaji ziko juu sana. Sasa anapeleka ujuzi wake Kongo. Kama nilivyokuambia awali, atagombea urais wa Kongo katika uchaguzi wa mwaka 2023. Kila laheri Delphine. Delphine anasema endapo ataikalia Kongo atafanya makubwa mengi, lakini nitayataja manne tu kwa sababu anasema adui yako usimuonyeshe mbinu zote. Kitu cha kwanza ni kuimarisha ulinzi wa viongozi, wananchi na mali zao. Lumumba aliingia ikulu na mikakati ya kurudisha rasilimali za Kongo kwa Wakongo wenyewe. Wakamuua kwa sababu hakuimarisha ulinzi wa viongozi, ukiwemo ulinzi wake akidhani kila mtu alimpenda. Angekumbuka maneno ya wahenga kwamba kikulacho kinguoni mwako angejipanga. Sankara alikataa kulipa madeni ya nje, wakamuua kwa sababu alizembea kuimarisha ulinzi wake akiamini analindwa na wananchi. Thubutu. Kwame Nkrumah alipinduliwa kwa sababu hakuwa na ulinzi imara. Katika hili na muunga mkono. Kitu cha pili anasema ni kufanya sensa ya watu na mali za Kongo. Kongo ina watu wangapi? Kongo ina wahamiaji wangapi? Kongo ina wakimbizi wangapi? Nani anajua? Ajue ili iweje? Kila mtu anasema Kongo imebarikiwa utajiri wa kila aina. Je, ni utajiri gani? Wa kiasi gani? Migodi mingapi ipo? Kuna ulazima wa kujua Kongo ina watu wangapi na kuwapa vitambulisho ili kuweza kumonita kila anaingia na kutoka Kongo, anasema Delphine. Iko hivyo katika nchi za Ulaya. Kuingia kwenye nchi zao lazima utoke jasho. Sio kila Mwafrika aliyepata mwaliko wa kwenda Ulaya na Marekani alikwenda. Wengine waliishia ubalozini. Lakini pia Delphine anasema akiingia ikulu atafumua benki kuu na kuisuka upya. Benki kuu ndo hazina ya nchi. Atapitia mikataba yote upya na kusaini mikataba yenye tija. Isiyokuwa na tija itatupiliwa mbali kama mkulima anavyotupa magugu nje ya shamba lake. Katika hilo pia anamuunga mkono jamaa. Habari za mgodi wa mzungu zinatoka wapi Afrika? Kitu cha tatu, anasema atajenga jeshi la kizalendo. Kongo haina jeshi la kizalendo. Kongo ina jeshi na waasi. Hakuna nchi inayozaa waasi.
Hawa wanazaliwa na mfumo dhulumati. Mfumo unaoruhusu wachache kula na wengi kutoa vyombo. Katika mazingira kama haya unahitaji jeshi imara la kusimamia haki. Nchi ni jeshi lenye nidhamu na uzalendo. Hilo Kongo halipo. Kongo kuna jeshi mchanganyiko. Katika hilo Delphine anasema atachukua waasi na wanamgambo na kuwapa elimu ya uzalendo. Washikane mikono waunde jeshi la nchi. Wale wasiokuwa na elimu ya kijeshi wote atawapeleka vyuo vya kijeshi tayari kwa kulitumikia taifa. Ujinga wa mjeshi kula kwa silaha utaisha. Mjeshi atakula kwa furaha ya kulinda amani ya Kongo. Hoja za Delphine zimeshiba. Kitu cha nne anasema atajenga itikadi ya Kongo. Itikadi ya Kongo ni ipi? Maana Kongo imechanganyikiwa. Ni kama vile haipo. Kongo imekuwa bidhaa, huuzwa na kununuliwa. Wengi wanafaidika na Kongo isipokuwa Kongo yenyewe. Hali iko hivyo kwa sababu nchi haina itikadi. Kwanza, nini maana itikadi? Itikadi ni gundi ya moto. Itikadi ni tambiko takatifu. Itikadi ni kula kiapo. Itikadi ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja hadi kifo. Ile vita ya warefu kuwawinda wafupi kule Rwanda na Burundi ni matokeo ya kukosa itikadi. Imani na amani vipo katika itikadi. Wakongo wanahitaji itikadi ili kushikana zaidi kama gundi ya moto. Hatushikamani kwa kushikana mikono. Hapana. Tunashikamana kwa kuaminiana hata kama ni mashetani, na hiyo ndiyo itikadi. Kwani Hitler na wenzake waliamini nini? Kwamba wao ni madume ya mbegu na wengine wote walishia kuhasiwa. Na kweli walihasiwa. Wachache waliponea chupuchupu. Itikadi ni sawa na dini. Huwezi kujiita muumini na wakati huna imani. Wakongo leo mnaamini nini jamani? Nchi bila itikadi ni pori. Kongo bila itikadi ni pori lenye watu, wanyama, misitu juu chini madini. Bila itikadi mali za Kongo zitaendelea kuwa za dunia nzima. Huwezi kuondoa umaskini bila itikadi. Itikadi itakupa dira. Kwani Wakongo wanajua wanakokwenda? La hasha, wajue wapi? Hawajui wanakokwenda, ndio maana hawafiki. Halafu wanaendelea kwenda, tena kwa kasi sana, kwa mbwembwe za utandawazi. Ajabu sana. Utandawazi ni mzuri, lakini bila itikadi huzaliwa utandawazimu. Hata kutatua Ebola na ukimwi vinahitaji itikadi. Delphine akifanikiwa katika hilo, Kongo inapaa mawinguni. Nimekuelewa sana katika utashi wako wa kujenga itikadi ya nchi. Lakini kumbuka hata ubepari nayo ni itikadi. Lakini hiyo ukiichagua lazima upoteze nchi. Hiyo ndiyo sheria kuu ya ubepari. Ukichagua ubepari, vingine vyote inabidi uviache na kufuata sheria za ubepari hata kama zinaua watu wako. Ndiyo maana ukaitwa ubepari. Ubepari ni ubinafsi wa kuwaacha wafu wawazike wafu wao. Wewe inakuhusu nini? Ubepari ni mfumo wa maisha unaozaa maskini wengi kila dakika. Huwezi kula mpaka unapasuka tumbo, na wakati kuna wenzako hata tonge moja hawajapata. Huu ni ulafi. Huu ndiyo ubepari. Kila mtu anapora kwa kiwango chake na mahali alipo. Una uongozi bora, halafu bado mnakula peke yenu. Haiwezekani. Haya hayaendi pamoja. Unachanganya chumvi na sukari halafu bado ukawa na sukari tu. Hapa una mchanganyiko wa chumvi na sukari. Kama unaumwa meza. Hiyo ni dawa ya mvurugiko wa tumbo. Sasa brother Delphine, baada ya kujenga itikadi na kushauri uifreeze nchi ianze upya. Hata Mungu aliifreeze Sodoma na Gomora akaanza upya. Tatizo la Kongo na Afrika yote ni mifumo ya kuchekesha pasipo wachekaji. Hakuna maendeleo kwenye mifumo kichekesho. Kuna mzunguko wa umaskini. Mwenyekiti wa kijiji mwenzake katika ngazi ya juu ni mkuu wa mkoa. Hawa wote ni wawezeshaji. Tofauti yao, mmoja hana nyenzo wala madaraka. Mmoja anatembea kwa gari na mwingine kwa mguu kwenda kulijenga taifa. Hawa wote wawili watafika pamoja kweli? Pengine mmoja wao ni mpika gongo.
Kama si yeye ni mke wake au mpwa wake. Na hawezi kuwachukulia hatua maana hawa ndo wanaomlisha. Halishwi na serikali. Sasa awakamate yale nini? Halafu maendeleo ya nchi yanaanzia hapo hapo kwenye mwenyekiti wa kijiji. Sio mbaya kufumua nchi yote na kuipanga upya. Ili kuitoa Kongo hapo ilipo kuna ulazima wa kufunga kila kitu. Hakuna kuingia wala kutoka Kongo kwa muda fulani. Dunia nzima iko Kisangani. Wanafanya nini pale? Wanalinda amani na imani. Kongo inaendelea kuzaa maskini. Freeze nchi mwanze upya. Kongo sio choo cha soko kila mtu kuingia kirahisi. Ili mradi uwe na faranga tatu, hapana. My brother Delphine, nchi isiyoweza kutembea kwa miguu yake yenyewe si nchi, ni shamba la miwa. Afrika na Kongo hatuna muda tena wa kungoja misaada. Unangojaje sasa na wakati kila dakika na kufa Mwafrika kwa njaa, mbu na vita? Maendeleo hayangoji, hasa kama anayengojea sio mjomba wako. Misaada na uwekezaji vimefubaza maendeleo ya Kongo na Afrika. Sisi sio watu wa kulishwa na Red Cross bwana. Hebu tuongezeni kasi ya ufahamu. Tukatae kuibiwa. Mgeni yuko chumbani. Halafu unasema ni chumba chako. Haiwezekani. Amka. Unaibiwa mchana kweupe. Maskini wa Afrika anajilisha na kuwalisha walioshiba. Kwa nini Kongo ilishwe na wazungu? Akina mama wanafia migodini na wengine wanabakwa kwa sababu ya vita za kipuuzi. Hili likuingie sana na pengine anza nalo. Halafu brother Delphine, fanya juu chini Kongo jilishe. Kaka Delphine, nchi isiyoweza kutembea kwa miguu yake yenyewe si nchi, ni shamba la miwa. Na mwisho kabisa, na kushauri ujenge uzalendo na utu wa Mkongo. Nyerere wa Tanzania alijenga jeuri ya utu. Hata mtu maskini akiwa na jeuri ya utu ni mtu tajiri. Kajenge hayo Kongo Delphine. Sio kuwabana maskini hadi inafikia sehemu ya kuwala nyama. Kongo bado inatawaliwa kiharamia. Huna mtutu wa bunduki huli na kushiba. Nchi imejaa madalali. Kawekeze katika uzawa na uzalendo. Uzawa na uzalendo ni uwekezaji wa uhai wa taifa. Ni utu wa taifa. Imagine. Unakuta mtu nchi ni yake, lakini anashawishika kuipora. Kama wewe unapora, mzungu anafanyaje zaidi ya kupora zaidi? Hata uwekezaji ni neema ya muda mfupi kwa malipo ya kero ya muda mrefu. Yanayotokea Kongo utadhani unaota mchana. Halafu unajua si busara kuota mchana, eh? Usiku utafanya nini sasa? Chefu. Kuchukua hatua ni kugumu, kunataka moyo na ujasiri. Usianze kuvua samaki hata majina huyajui. Jino bovu halizibwi, linang'olewa. Delphine, nenda kafanye jambo walau maskini wa Kongo aende benki bwana. Jamani, Delphine anaingia Kongo na mapinduzi ya teknolojia. Ameandika hadi kitabu cha teknolojia. Alikizindua Januari mwaka 2020, kitabu kinaonyesha namna kuikomboa Kongo. Anakwambia hata muungano wa nchi zinazokuja kasi kiuchumi duniani, yani Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, zinaitumia teknolojia aliyosomea yeye. Delphine atatumia mfumo huu kukusanya kodi yote ya nchi sehemu moja. Kwa sasa Kongo ina mifumo 20 ya kukusanya kodi. Akiingia ikulu hayo yatabaki historia. Anaweza kufanya. Maana amewahi kusimamia mfumo wa namna hiyo pale California Marekani, wakakusanya mapato ya zaidi ya dolari bilioni 1.2 kwa mwaka. Atagombea kupitia chama cha PNR. Chama cha PNR kitashiriki uchaguzi mkuu wa Kongo katika nafasi zote. Imekuwa ndoto yake tangu utotoni kuona Kongo ni nchi yenye viwango vya juu katika uchumi, ustaarabu na teknolojia. Alikimbia nchi kumkwepa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Na sasa anarudi nyumbani. Karne ya 21 Kongo inahitaji fikra mpya, sio maneno mapya. Yeye anakuja na mapinduzi ya teknolojia. Kwa kutumia teknolojia ya kisasa, atahakikisha rasilimali zote za Kongo zinawanufaisha wote. Kongo ikikombolewa, Afrika tutapona. Ndio maana naandika sana kuhusu Kongo.
Nchi ya ahadi lazima ikombolewe. Kazi ya kuikomboa Afrika ni ngumu, inahitaji pesa, moyo na kujituma. Basi nunua vitabu vya Denis Mpagaze walau apate kitu. Ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani, unapata kopi yake kwa shilingi 5,000 tu kwa kila kimoja. Unalipia kwa M-Pesa 0753 66 54 84. Ukishatuma anakutumia fasta WhatsApp. Viva Afrika, viva. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.